Members, of course, a member,
Hatuhujumu mahakama wala hatuko chini ya amri ya mahakama, ndiyo sauti iliyotoka bungeni kufuatia uamuzi wa Jaji Daniel Musinga wiki iliyopita kwa uteuzi wa maafisa watatu wa idara ya mahakama na mratibu wa bajeti ulikiuka katiba na kuzifunga mikono taasisi za serikali kushughulikia swala hilo.
No one outside Parliament, not the executive and not the judiciary, tells Parliament in a compulsive manner what to do or not to do. An attack on this principle is an attack on the sovereignty of the people.
Marende alilikumbusha bunge uamuzi aliotoa 2008 pale bunge lilipokuwa likijadili swala la tume ya zamani ya uchaguzi iliyofutiliwa mbali.
And not the judiciary.
Wakati huo ODM ilipuuzilia mbali msimamo wa PNU kuwa bunge linahujumu mamlaka idara ya mahakama kwa kuzungumzia swala la ECK.
Honorable members, aside from the point of order raised by Mr. Nyamweya, the issues have determined
2011 mbunge Olago Aluoch wa ODM ndiye aliyewasilisha swala kuwa bunge litahujumu mahakama kwa kushughulikia uteuzi wa Rais Kibaki.
which was almost identical to the present one. A member, or indeed any other person, has the right to change their minds, and it may very well be that 3 years is a long time.
Uamuzi wa spika unamaanisha kamati mbili zilizopewa majukumu ya kutafakari na kubainisha iwapo majina ya wateuzi wanne yako mbele ya bunge kisahihi zitaendelea na shughuli zake. Lakini spika akasisitiza kuwa uamuzi wa mahakama, ingawa hauingilii shughuli za bunge, utakuwa na athari katika uamuzi wa bunge pale bunge litakapopokea ripoti za kamati hizo mbili wiki ijayo.
It must, however, be noted that it is a binding decision of the court, and unless varied by the court or by an appellate court, it may have a bearing on the outcome of the processes undertaken in this House.
Uteuzi wa maafisa hao wanne umeigawanya katikati serikali ya muungano na pia kusambaa hadi bungeni. Hivyo Wakenya itabidi wasubiri hadi Jumanne ijayo kujua upi mwelekeo wa watakaojaza nafasi tatu za juu katika idara ya mahakama.
Significant, honorable members, go and acquaint yourself with that provision in the Powers and Privileges Act, Chapter 6 of the laws of Kenya.
Munira Muhammad, KTN Leo.